Ramadhani ni dawa. Ramadhani ni dawa. Kwa maana gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupeleka katika hospitali ya rufaa. Hospitali hiyo sio Mzena, hospitali hiyo sio Muhimbili, hospitali hiyo inaitwa Shaharu Ramadhan. Mwezi wa Ramadhani ndiyo hospitali yenyewe. Alafu akakusudia kutufahamisha madhumuni ya kupelekwa pale hospitalini ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupone, ili mupone maradhi yenu ya kusema uongo mupone, ya kula vya haramu mupone, ya kusengenya watu mupone, ya kuvuta sigara mupone, ya kuiba vya watu mupone. Ndiyo maana ya Ramadhani. Kama hujayaacha hayo yote, Ramadhani huna. Kwa hivyo tumepelekwa hospitali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nikawambia kule msikitini, tuna wajibu kila mmoja wetu kuangalia toka amelazwa katika hospitali hii ya Mwenyezi Mungu yenye madaktari bingwa, ambayo Mungu ashasema ukilazwa hapa lazima upone. Wewe ushafunga siku 10 mpaka sasa hivi. Akija mtu kukujulia hali anakuuliza, vipi bwana, katika suala zima la kusema uongo unaweza kujikontrol kuacha uongo? Maanake maradhi hayo Nafuu kidogo umepata maradhi hayo. Kuvuta sigara, kuvuta sigara maradhi hayo. Bwana mkubwa, siku 10 hizi mchana uvuti sigara, kwani hujaweza kupona kidogo? Kama Ramadhani ikimaliza ukaacha kabisa kuvuta sigara? Ushafahamu eh? Kwa hivyo hii tumekuja hospitali, na kama tumekuja hospitali, kila mmoja ajiulize mwenyewe, toka nimelazwa katika kitanda cha wodi hii inayoitwa Ramadhani, ambayo Mungu amechukua ahadi, ametuleta hapa tupone, je, tumepata nafasi gani? Tumepata nafuu gani? Kila mmoja akajiulize mwenyewe, angalau kidogo nimebadilika. Nadhani hapo mmenifahamu. Tuendelee sasa katika darsa letu la tafsiri ya Qur'ani, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika Suratul Anfal na tuko katika kipengele kinachozungumzia mapambano na makafiri. Tuko katika aya zinazomzungumzia jihadi, na hapa tulikuwa katika vita vya Badri. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaendelea kutusomesha na kutuelekeza. Anasema wa injanahu, aya ya 61 Al-Anfal. Wa injanahu, ikiwa makafiri watasarenda wakataka lisalmi, kufanya makubaliano ya amani. Wa injanahu lisalmi, ikiwa makafiri watamili na kupenda wakaja kwenu wakasema, jamani, tufanye makubaliano ya amani. Fajnahalaha, anaambiwa kiongozi wetu Nabii Muhammadi, kubali katika kufanya mapatano ya amani. Fajnahalaha, kubali katika mapatano ya kuishi kwa amani. Watawakkal ala Allah, pamoja na kwamba utakuwa unasainiana na hao makafiri, lakini hayo maandishi na makafiri usiyategemee, kwa sababu makafiri sio waaminifu, sio watekelezaji wa makubaliano. Wewe ili upate amani na kweli, wewe watawakkal ala Allah, japokuwa unasainiana na watu wengine, lakini wewe tegemeo lako umtegemee Allah tabaraka wa taala. Innahu huwa samiul alim, yeye Mwenyezi Mungu anasikia, anasikia makubaliano yenu, anajua kwa nini wametaka wapate mapatano na nyinyi. Allah anajua. Wa in yuridu, na ikiwa watataka kwa hayo makubaliano hayo Ndani ya nyoyo zao wao wakawa na malengo na madhumuni, an yakhdauka, kukufanyia khadaa, wanataka wajipange ili wapate nguvu upya za kuja kuwashambulia. Fa inna hasbaka Allah, usiwe na wasiwasi, wewe anakutosha Allah subhanahu wa ta'ala, atakulinda, atakusimamia. Fa inna hasbaka Allah huwa alladhi, yeye ndiyo Mola ambaye ayyadaka binasrihi, yeye ndiyo aliyekusapoti mara zote na ndiyo anaendelea kukusapoti mara zote kwa kukupa nusura zake. Wabil mu'minina, na yeye pia anawasapoti waumini katika kufanikisha mambo yao katika dini, katika dunia yao. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kama watu wanakuja kutaka amani na wewe, lakini kumbe ndani ya migongo yao au ndani ya mawazo yao wanataka kukuhadaeni Waislamu. Fahasbuka Allah, Mwenyezi Mungu anakutosha, usiwe na wasiwasi na hilo. Tayib, katika aya hizi Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema almunasabatu, mahusiano ya aya hizi za leo na darasa lililotangulia, lamma amara Allahu ta'ala, alipoamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu biidadi luddati, kuweka maandalizi, liirhabi al-a'dai, kwa ajili ya kuwahofisha maadui wa Uislamu. Amara huna bisalmi, ameamrisha hapa Mwenyezi Mungu tunaweza tukaingia katika makubaliano ya amani, bisharti lizzati, kwa sharti ya kwamba tunakwenda kuandikiana, lakini sisi hatwendi pale kama wanyonge, twende pale vipengele vyetu vyote vikubaliwe. Bisharti lizzati, tunakwenda kuandika mkataba hali ya kuwa tunaandika mkataba huo tukiwa na heshima, sio wacha tu tukubali, hapana. Bisharti lizzati, kwa sababu kwa sharti tunakwenda na izza wal karamati, na tunakwenda na utukufu. Mata wujida sabilu ilaihi, wakati wowote itakapopatikana njia ya kufikia katika amani. Lakini amani yenyewe Waislamu tuwe na iza, amani yenyewe Waislamu tuwe na utukufu, basi Uislamu hauna tatizo na hilo. Lianna alharba, kwa sababu vita Waislamu dharuratun, vita imeruhusiwa kwa sababu ya dharura tu. Iqtadhatha dhurufu lhayati, imepelekewa na mazingira ya uhai. Liraddi ludwani, kwa sababu ya kurejesha uadui wa makafiri waliokuwa wakiufanya kwa Waislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatoa amri sasa Waislamu waingie katika mapambano. Lakini kimsingi Uislamu sio dini ya vita, wala hakuna aya iliyokuja kumlazimisha mtu aingie katika Uislamu. Ukienda katika Suratul Hajji utafahamu katika kauli ya Mwenyezi Mungu inasema, udhina lilladhina yuqataluna, pameruhusiwa sasa Waislamu waingie katika mapambano. Kwa nini wanaruhusiwa waingie katika mapambano? Yuqataluna, wanauliwa, wanauliwa, wanauliwa. Wamekosa nini? Bi annahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Kwa hivyo wanaruhusiwa kuingia katika mapambano ili kujenga na kulinda heshima yao. Wa inna Allaha, na Mwenyezi Mungu, ala nasrihim, Kwa kuwanusuru Waislamu bila ya kuingia katika vita, la qadirun, Mungu uwezo huo anao, lakini anataka kuwatizama na Waislamu wenyewe na wao wamesimamaje katika kujitetea. Hakuna kuwa Muislamu legelege, shafahamu. Almu'minu alqawiyu ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaifi. Muumini mwenye msimamo katika iman, mwenye msimamo kuitetea dini yake, mwenye msimamo katika kuabudu kwa Mola wake, ahabu ila Allah, huyo anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu minal muumini dhaifi, kuliko muumini kapigwa kibao, asante Bwana. Hataki Mungu pumbavu kama huo, hasa katika dini. Umefahamu? Tayib. Kwa hivyo anatuambia bi annahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Uwezo wa kuwanusuru Mungu anao, lakini anataka kuwaona na wao waumini wanasimamaje kuipigania dini yao. Wanaumwa na dini yao, wana uchungu na dini yao, inawaumiza dini yao. Anataka kuona hilo. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa hana shida, dini yake ana uwezo wa kuitetea mwenyewe na Waislamu anaweza kuwatetea. Alladhina ukhriju min diyarihim, hao wanaoruhusiwa kupigana ni wale Waislamu waliohamishwa kinguvu katika miji yao ya Maka, wakatolewa bighairi haqqin, biashara zao wanaacha hapo, majumba yao wanaacha hapo, hapo ndio penye mipango yao ya kutafuta maisha. Lakini ukhuriju, walitolewa. Wamefanya kosa gani? Illa an yaqulu rabbuna Allah, hawakufanya lolote walilokosa katika dunia. Kama kosa ni kule kusema rabbuna Allah, sisi bwana wetu ni Allah, hatufanyi lolote isipokuwa aliloliagiza Allah, na tutaliacha lolote alilolikataza Allah. Hata kama kuna nani ametoa amri tulifanye, hatutalifanya maadamu amelikataza Allah. Hii ndiyo maana ya rabbuna Allah. Sisi tunamuangalia bwana wetu Allah anasemaje. Kakwambia kuswali swala tano, usingoje Ramadhani ila Ramadhani. Kakwambia wajibu wa kutafuta ilmu, usiende darasani kwa sababu ya Ramadhani. Kakwambia acha usengenyi, usiache kusengenya kwa sababu kuna Ramadhani. Kama kweli wewe rabbuka Allah. Kwa hivyo kama limekuwa kosa la kufukuzwa watu, kosa lao Waislamu an yakulu, kwa kule kusema Rabbuna Allah, sisi bwana wetu ni Allah. Hili neno ni kubwa Waislamu, hili neno lina maana pana Waislamu. Hili neno mwenye kulisema kikweli kweli huwa analisema kwa ulimi wake, huwa analisema kwa moyo wake, huwa analisema kwa vitendo vyake, huwa analisema kazini pake, huwa analisema katika biashara zake. Ndio watu hao wakati wa kuvuliwa roho kwao, tatanazalu alaihimul malaika. Usifikiri malaika viumbe watukufu watakuja tu kwa mtu anayecheza nipe nikupe, alafu malaika siku ya kutolewa roho eti aje, bwana hongera sana, wewe ulikuwa malkia wa mipasho. Hawezi kuja malaika. Hili neno Rabbuna Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaruhusu Waislamu kuingia katika mapambano, ni dharura. Kwa sababu gani? La ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika Uislamu, hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Kwa nini? Kad tabayyana rushdu minal ghayyi, uongofu uko wazi, upotofu uko wazi. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kwa hivyo vita katika Uislamu, kupambana na makafiri haikuwa kawaida yetu, bali Mwenyezi Mungu ameamrisha liirhabil aadai, kwa ajili ya kuwahofisha maadui. Amarahuna bisalmi, ameamrisha hapa inawezekana watu kufanya mikataba ya amani, lakini bisharti lizzati walkarama, Kwa sharti tunapokwenda katika mkataba wowote wa Islamu, ule mkataba usituelemee. Ndio maana ya izza, usituelemee Waislamu, iwe hatupumui, lakini tutafanyaje? Mungu hajasema hivyo. Bisharti lizzati, kwa sharti tunakwenda na heshima yetu, mkataba unatupa heshima. Walkarama mata wujida sabilu ilaihi, panaruhusiwa kufanya hivyo wakati wowote ikipatikaniwa njia ya kufika katika amani. Lianna alharba dharuratun, kwa sababu vita ni jambo la dharura. Iqtadhatiha dhurufu lhayati, imepelekewa hiyo na mazingira ya uhai. Liraddi ludwani, kwa sababu ya kurejesha uadui wa makafiri. Wa hurriyati ladyani, na uhuru wa utekelezaji wa dini. Wa tathhiri lardhi min adh-dhulmi, imeletwa vita hiyo ya jihadi kuitaharisha ardhi na dhulma. Watughuyani, na kuitaharisha ardhi na matughuyani, mambo maovu na mabaya. Haya ndiyo yaliyopelekea Allahu tabaraka wa taala akaturuhusu Waislamu kuingia katika mapambano. Kwa hivyo anarudi kule katika ukawaida wa Uislamu kutaka amani, ndiyo anatuambia wa injanahu, baada ya kuona kipondo kimewaelekea makafiri, wakaja wakamili sasa lisalmi, wanataka amani, mukubaliane nao, msipigane nao. Fajina halaha, anaambiwa kiongozi wetu kubali katika hilo, mili katika hilo, si haramu kuweka makubaliano na wasiokuwa Waislamu ya amani. Ai imalu ila sulhi. Tafsiri ya shekhe anatuambia wakielekea na kumili kutaka sulhu, walmuhadanati, na kutaka amani. Famil ilaihi, nenda na wewe katika sulhu na amani. Wa ajibuhum, wakubalie ila ma talabu, lile walilolitaka. Inkana fihi maslahatun, ikiwa katika hiyo amani yenyewe na mikataba kuna Uislamu, Uislamu unapata heshima. Allah anatuambia wala tahinu, nyinyi Waislamu msikubali kudhalilika. Wala tahinu, msidhalilike. Wala tahzanu, na msikae na huzuni. Huzuni zikawa zinatoka kwa makafiri, msikae na huzuni. Kwa nini? Wa antumul a'launa, Allah nyinyi amewapa nafasi kubwa sana nyinyi, heshima yenu kubwa sana nyinyi, mko pamoja na Mola wenu, nyinyi ni watukufu. Kwa hivyo hapana kudhalilika. Tayib, Allah anatuongoza watawakkal ala Allahi, katika makubaliano hayo mtegemee Allah mtukufu subhana. Aifawidhil amra ila Allahi, jambo lako hilo la makubaliano litegemeze kwa Allah subhana. Liyakuna aunan laka, ili Allah awe msaada wako, ala salamati, juu ya kupatikana amani. Innahu, kwani yeye Allah huwa samiul alim, yeye Allah anasikia. Alalim, yeye Allah ni mjuzi. Ai huwa subhanahu assamiu liaqwalihim, anayasikia maneno yao makafiri. Alalimu biniyatihim, anajua nia zao na madhumuni yao ya kutaka amani. Basi kama watakuja na mkaona kwa makubaliano hayo mtakuwa na heshima, kubalini katika hayo maelewano na amani. Tumefahamiana eh? Wa in yuridu an yakhdauka, Na ikiwa wanataka katika hiyo kutaka amani, wanataka kukufanyia khadaa, in ya sharti wa in yuridu an yakhdauka, ikiwa wanataka kukufanyia khadaa, fa inna hasbaka Allah, wewe anakutosha Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Fa inna hasbaka Allah, kwa hakika anakutosha Allah. Hata kama watataka kukufanyia khadaa na khiana, hawataweza kufanikiwa. Ai wa in aradu bisulhi, wakitaka kwa sulhu walioitaka, khadaaka, kukufanyia khadaa wewe, liyastainu laka, ili wajiandae na kupata nguvu za kupambana na wewe. Fa inna hasbaka Allah, wewe anakutosha Allah mtukufu. Ai fa inna Allaha yakfika, Mola anakutosha. Wa hasbaka ina maana moja. Thumma dhakkarahu bini'matihi alayhi, kisha Allah anamkumbusha Nabii Muhammad neema zake Allah alizomneemesha mtume wake. Faqal, anasema mtukufu subhana, huwa alladhi, yeye ndiyo Bwana ambaye kwamba ayyadaka binasrihi, aliyekusapoti kwa nusura zake na kukupa kwake ushindi. Wabilmuuminina, hapa pana tafsiri mbili, imma ayyadaka binasrihi wa binasri lmuuminina, moja hiyo, au ayyadaka, amekupa nguvu Allah binasrihi wa bilmuuminina, na waumini nao Mwenyezi Mungu ndio anayewasapoti na kufika kufanikisha mambo yao waumini. Tunafahamiana? Taib, qawaka, amekupa nguvu, wa aanaka, amekusaidia binasrihi, wa shadda azraka, amekusapoti wewe bilmuuminina, kwa kukuambatanisha pamoja na waumini. Kwa hivyo unapata nguvu Muhammad, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe na uko pamoja na waumini. Qala Ibnu Abbasi, Ibni Abbasi anasema waumini wenyewe, yani anaowakusudia Allah al-Ansar, wa allafa baina qulubihim, na Allah subhanahu wa ta'ala allafa baina qulubihim, ni yeye aliyozizoesha mpaka zikawa kitu kimoja baina ya nyoyo za wale waumini wa Madina maansar. Palikuwa na ugomvi wa miaka mingi mno baina ya Ausi na Khazraji. Baina ya Ausi na Khazraji palikuwa na ikhtilafu kubwa ya miaka mingi. Wakati mwingine kama ufananishe na ikhtilafu zinazotokea katika baadhi ya nchi zetu, kila pakijaribu kupatanishwa, kuna wengine huwa hawataki kule watu kupatana na kuwa kitu kimoja. Kwa sababu gani? Watu wanaposigana wengine hupata maslahi, hawaoni hata watu kuwa kitu kimoja ni jambo la kheri, Mungu analipenda. Lakini kila watu wakijaribu kuletwa pamoja, huwa watu hawataki, wanazuia ule upamoja, ule uhasama, ule uadui, zile ikhtilafu ziwe zinaendelea tu. Watu wabaya sana hao, na watu hao popote walipo Mungu atawachoma moto. Watu ambao hawataki kuja watu pamoja, watu ambao hawataki kumaliza ikhtilafu, watu ambao hawataki kuondosha matabaka. Wao wakiona watu wanaelewana, wao wanaingia kati. Basi watu hao popote walipo, Mwenyezi Mungu hatowaacha salama. Tayib, huwa alladhi ayyadaka binasrihi.
Tumesema neno wabil mu'minina, kuna tafsiri mbili hiyo wau ya atfu. Ayyadaka binasrihi, Mwenyezi Mungu amekusapoti kwa nusura zake Muhammad we, lakini vile vile wabil mu'minina, na amekuunga nguvu kwa kukuambatanisha ukawa pamoja na waumini wa Kimadina. Hiyo tafsiri moja. Ayyadaka binasrihi, yeye Allah amekusapoti kwa nusura zake, lakini wa ayyada almu'minina binasrihi, vile vile Mwenyezi Mungu ndiyo anayewasapoti waumini. Ukamkuta Bilali kawekwa juani, mahala penye joto, kawekwa na jiwe zito, anateswa na kunyanyaswa, anaambiwa mkufuru Muhammad, mkatae, bado hataki kumkataa Muhammad. Anaambiwa mkatae huyo Mungu wako mmoja, yeye anashikilia ahadun ahadun, sio bure isipokuwa binasrillahi wa aunihi. Shafahamu eh? Tayib. Kuna maelezo hapo ndani katika namba 3. Maelezo namba 3 utaona anasema alqaulu alawwalu ma'nahu hasbaka Allahu wahda wa hasbaka wa hasba atba'uka wa qad ikhtarahu az-Zamakhshari wa nasarahu Ibn al-Qayyim fi muqaddimati Zadi al-Ma'ad biadillatin muqni'a. Wal qawlu athani ruwiya an Mujahid wal Hasan al-Basri واختاره السيوطي والمحلي في تفسير الجلالين. والأول, lakini ile kauli ya kwanza ndiyo yenye nguvu kwamba Mwenyezi Mungu anamnusuru mtume wake, anamsapoti mtume wake. Hal kadhalika na waumini na wao wanasimama kumnusuru mtume wao. Tayib. Wa alafa baina qulubihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazizoeza nyoyo za Maausi na Makhazraji, ay jamaa baina qulubihim ala ma kana bainahum min aladawa, hawa watu walikuwa na uadui mkubwa, walbaghadha, walikuwa na chuki, faabdalahum, akawabadilishia Mwenyezi Mungu watu hao bila adawati, kwa ule uadui waliokuwa nao, akabadilisha Mwenyezi Mungu akaleta nini? Hubba, akaleta mapenzi, wakawa wanapendana, wakawa wanasaidiana. Wabitabaudi, na kule kuwa walikuwa mbalimbali, Mwenyezi Mungu akawasogeza pamoja, wakawa qurban. Qala al-Qurtubi wa kana taalifu alqulubi ma'a al-asabiyati shadida, na ilikuwa huku kuzizoesha nyoyo za hawa Ausi na Khazraji palikuwa na ubinafsi mkubwa fil arabi, katika jamii ya Kiarabu, min ayati nabii wa muujizatihi, kuweza kufanikiwa kulifanya hilo basi ni katika jumla ya dalili za utume wa Mtume Muhammad na katika miujiza ya Mtume Muhammad. Hawa watu walikuwa maadui wa kweli kweli. Faya ajaban katika baadhi ya mitaa, faya ajaban katika baadhi ya miji, watu wamegawiwa kwa mambo haya ya dunia, mambo ambayo siku ya Kiyama hawataulizwa chochote kwa ajili ya mambo hayo. Watu hawazikani, watu hawaozeshani, watu hawauziani. Ukiuliza yule pale Yanga, ukiuliza yule kule Simba. Usimba na Yanga unakufanyeni muondoshe udugu wenu wa Kiislamu. Basi hata kama watatokea watu wakati mwingine hata wa nje wanakuja kuwasaidia Simba na Yanga walio nchi moja, Waliokwisha kuzaliana, waliozeshana. Jamani, nyie kitu kimoja, kaeni pamoja. Basi alhamdulillah, mwelekeo utakuwa unaelekea watu kukaa pamoja. Watatoka vidudu watu katika hiyo Simba na katika hiyo Yanga, walikoroge tena, warudi kule. Sijui majitu hata yakoje, hayamuogopi hata Mungu wala hayana wasiwasi kama yanakwenda zao. Sijui mijitu hiyo hataifanywe nini na Mwenyezi Mungu, sijui.